Hazina za sirini. Kuna namna tu Mungu anaweza akachezesha ukashangaa pale pale kwenye fremu zile mlizopo, Mungu anakuibua wewe kama mshindi. Watu wa Mungu, chukueni huyu mwinjilisti hapa. Sio mnamwachia, na anawezekana anatamani kuhubiri, sasa sio wakati wake. Kilichomfanya Yakobo akapambana, alikuwa anatamani tu kwenda na Mungu. Niliwaambia watu waliokuwepo, kuna kitu kinaitwa baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji mtaji, unahitaji baraka ya Mungu. Hauhitaji kuwa sehemu nzuri ya frame ambayo inahusika sana, unahitaji baraka ya Mungu. Kwa sababu baraka ya Mungu ikienda na wewe, hata wakikupeleka Kaswepepe watakufuata huko huko, wakikupeleka Ntendo watakufuata huko huko. Baraka ya Mungu ndio Biblia inasema baraka ya Mungu ndio inayotajirisha. Kumbe sio fedha, sio mali, sio akili. Kuna kitu kinaitwa baraka ya Mungu. Na hiki kitu kiko ndani ya neema. Na kiachilia kwako katika jina la Yesu. Na kiachilia kwako katika jina la Yesu. Narudia, na kiachilia kwako katika jina la Yesu. Na ibada ya leo kuna mtu lazima atoke tena na mbaraka wa Bwana kwa ajili ya kuendesha maisha yake katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema tena amen. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akienda mbele yako, anachofanya anaanza kutoa maelekezo hata ya baraka zako ziliko. Anaanza kutoa maelekezo ya namna ya kufanikiwa. Anaanza kutoa maelekezo ya namna ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende inayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwanza ujue kabisa hii neema Mungu anaiachilia huwa inaenda, Mungu anaiachilia neema kwenye wakati wa kwako ulioambatana na bahati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kinafanyika? Mungu anachoachilia kingine, Mungu anaanza kukupa ushindi dhidi ya kila vita mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoachilia neema ya kumaliza, anaachilia kitu kinaitwa ushindi wa kila vita mbele yako. Sisi tuko pamoja hapa. Okay, tuko kwenye dunia ambayo kila kitu ni vita. Kuna mtu anakubaliana na mimi? Tuko kwenye dunia ambayo kila kitu ni vita. Ndio maana mpaka kufika hapo umepambana sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mpaka kumuelewa Kristo umepambana sana. Ziko roho ambazo zilikuwa zinapambana na wewe kuhakikisha humjui Mungu ili ziendelee kukukandamiza. Yako mambo ya maisha yalikuwa yanapambana na wewe ili usimfahamu Mungu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani tukubali tusikubali, kwenye hii dunia ili ushinde, kila kitu ambacho unakipata ni mapambano. Waulize wanasiasa wanapambana. Waulize wafanyabiashara. Kila vita inayokuja ukipambana unashangaa umeshinda. Wakati mwingine mpaka unajiuliza, mbona sielewi katika hili nimepitaje pitaje? Mbona kama lilikuwa linanipeleka mahali ambako siko? Mbona kama lilikuwa linaenda kuniangamiza? Jua tayari Bwana ameachilia neema ya kumaliza. Na narudia, utamaliza na faida kwa jina la Yesu. Hiyo biashara yako utamaliza na faida. Inawezekana ulivyoanza, ulianza kwa vita kupambana. Ushindi wako umefika katika jina la Yesu. Unaenda kushinda kuliko kawaida. Unaenda kuwa na matokeo kuliko kawaida. Kwa nini? Kuna neema ya kumaliza imeachilia. Hebu sema, napokea neema ya kumaliza. Kwa hiyo neema inakufanya ushinde vita. Ndio maana sio, soma Mhubiri 9:11. Sio mahodari wanaoshinda vita, kuna neema inaachiliwa. 11 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani.
Sio wenye mbio washindao katika michezo, Hapo hapo, sio walio hodari washindao vitani. Maana yake kuna neema inaachiliwa kwa mtu ili kushinda vita. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Neema ya kushinda vita inapoachiliwa, mtu anaanza kuwa hodari katika Bwana.
Anaanza kuwa shujaa, haogopi chochote. Kuna wakati hasara ilitaka imnyong'onyeze, ila hasara yenyewe inaona mbona huyu sio fungu langu, hajanyong'onyea, ila katika hasara anasema bado Mungu ni Mungu wangu, bado Mungu wangu yu hai, aliyenishindia toka mwanzo hata hii hasara. Yaani unajikuta kuna mnamna unaanza kutokeza kuwa shujaa, kuna namna, kuna maneno ya ushindi ya kutoka kwa Mungu yanaanza kujaa nafsi yako, hata kama unapita katika wakati mgumu. Sikiliza, kuna nyakati unaweza ukapita, kila mtu hana majibu yako.
Amen. Amen.
Yaani unaweza ukasema okay, mimi saizi namwendea bwana mbunge. Mbunge naye akakwambia yani kwa kweli na mimi sina majibu.
Amina. Amen.
Unaenda labda nimtafute mama, mama hana majibu. Unaenda kwa mchungaji, mchungaji anakuombea tu, lakini bado unaona mlima umesimama. Ndipo pale Daudi akarudi akasema, nikaangalia we, nikatazama mpaka milimani, baadaye nikagundua msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kuna wakati umepita katika hayo, lakini Yesu akainuka akakusaidia. Kuna wakati ulilia, Yesu akaja akakufuta machozi. Kuna wakati ulihuzunika kabisa kiasi kwamba hata ukaona hata kanisani nisiende, lakini bado Yesu akakubembeleza, mimi niko pamoja naye. Ndio maana nasemaga hakuna rafiki mzuri kama Yesu, hakuna anayetujali kama Yesu, hakuna anayetupigania kama Yesu, hakuna anayeweza kubeba udhaifu wetu kama Yesu, hakuna anayetujua kuliko kama Yesu. Ndio maana mimi nasemaga nimwache Yesu niende kwa nani? Wako ambao tuliwategemea walituacha, lakini Yesu akatushika mkono. Leo hii ametupa heshima, wanatutafuta tena. Wako ambao walisema hatuwezi, Bwana akatushika mkono akasema mtayaweza mambo yote kwa sababu mimi Mungu niko pamoja naye. Leo hii wametutafuta tena, na hiyo neema itakuwa kwako kwa sababu hakuna vita ambayo utashindwa kuanzia sasa. Ninaachilia neema ya ushindi kwenye kila vita ili umalize kwa ushindi. Sema amen kwa jina la Yesu. Ninarudia, utamaliza na hiyo biashara kwa faida. Kama unaamini sema amen. Utamaliza hiyo nyumba kwa ushindi. Hata kama hawataki, neema ikiachiliwa itawalazimisha watake. Unajua kuna watu hawakutaki, si ndivyo? Kuna watu hawakupendi, si ndivyo? Inawezekana hata mizimu ya kwenu haikupendi. Inawezekana hata mizimu ya kwenu nasema kwa kweli, tangu kaseme Yesu ninakupokea, tumekachukia. Hata wakisema tumetema mate, havuki hapa, kesho atakukuta umevuka. Kwa sababu kinachotubeba, kuna neema Mungu ametupa inayowalazimisha watake wasitake, umebarikiwa. Watake wasitake, 2025 utaingia. Hata kama walikuwa wameweka wamekunja ndita, ninaelewa ulimwengu wa giza saizi umekunja ndita, ukikutazama kwanza una afya. Walijua mpaka saizi utakuwa na mafua ambayo hayaishi, walijua mpaka sasa utakuwa unachechemea, pressure imekukaba, walijua mpaka sasa hivi watoto wako wengine watakuwa hawajalipiwa ada. Cha kushangaza, shule zimefunga, watoto wako wamelipiwa ada, wamefaulu vizuri, wana afya nzuri, alafu wakikuona wanashangaa kila siku asubuhi linatoka tu, hatulielewi elewi, tunataka lisimalize. Watashangaa 2025 unaingia tena, unaingia kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu na kibali cha Bwana, na mambo yako yanaanza kwenda, kwa sababu nilisema hivi, tunayapa mambo yako starter mpya kwa jina la Yesu, sio ile starter ya kulisukuma gari ndio liwake. Unaanza, unamaliza na neema, unaenda na neema. Watashangaa 2025 ile ile biashara ndogo imekuzaa zingine kwa jina la Yesu. Yale yale maisha yako yamewapa maswali. Ni mama yule yule, ni Agi yule yule, ni Sesi, ni ya Mungu yule yule, imekuwaje? Tumeanza na starter ya neema. Pokea kwenda kwa spidi 2025. Pokea kwenda kwa spidi 2025. Pokea neema ya kushangaza wengine katika jina la Yesu. Simama, sema amen kwako. Sema amen.
Wale wa Misri walijua ni rahisi kwamba kama utu tu jamaa imetokea njia tumepita, kwani wale washindwe waweze wana nini? Huo msemo haupo kwa watu wa Mungu. Sisi tunawezeshwaga na Bwana. Ile ya kusema waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Sisi Bwana hatushindwagi wala hatushindagi wenyewe, tunayo nguvu inayotushindia nyuma. Kabla hujaniona mimi hivi, kuna Bwana ameenda mbele yangu. Sasa wale jamaa wakajua ni rahisi tu, wakasema Bwana huyu mzuri, yani huyu Mungu wao mzuri sana, amewatengenezea njia tupite wote. Mungu naye alivyofundi huwa anasubiri waingie wote kwenye mfumo. Sema waingie wote kwenye mfumo. Akasubiri hao mpaka wa mwisho, na huyu wa mwisho ndo anamalizikia hatua. Mungu akamwambia, wewe jamaa yangu, piga tena. Mungu atapiga tena. Mungu atapiga tena. Narudia, Mungu atapiga tena. Safari sio Musa, anakuja Mungu mwenyewe. Kama alivyosema, kwa wengine nimejitambulisha, ila kwako nitajitambulisha kama Bwana wa vita. Ndivyo atakavyojitambulisha 2025. Atajitambulisha kama Bwana wa vita. Hakuna vita utaishindwa, kila vita itakayokuja utashinda. Sema amen. Mungu aliniambia kuna watu kazi mnapata saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi kila vita. Hiyo ni kwa kiashiria kuna neema Mungu ameachilia ya kumaliza jambo. Ushindi kila vita. Maana yake ukishindwa huwezi kumaliza, si ndivyo? Ukiona pambano la ngumi limeisha kabla ya muda wake, maana yake kuna mtu ameshindwa. Si ndivyo? Kuna kitu kinaitwa knockout. Semeni vizuri. Ndio hivyo hivyo. Sio kusema knockout. Ukiona pambano limeisha kabla, labda ni raundi 10, huyu mtu ameishia 5, maanake kuna mmoja hapa ameshinda, mwingine ameshindwa. Hautaishia njiani kwa jina la Yesu. Narudia, hautaishia njiani. Hata kama umeanza kwa kulegelega, mwisho wako utakuwa wenye ushuhuda katika jina la Yesu. Inawezekana wakati unaanza biashara ulianza kwa kulegelega. Nasema mwezi huu, sema mwezi huu, sema mwezi huu, sema mwezi huu. Rudia tena, sema mwezi huu nitamaliza kwa ushindi. Nakumbuka huyu mama wakati amewaleta watoto wake tuwaombee, niliwaambia mwezi wa 12 watafanya vizuri. Ndivyo? Yes. Aliwaleta na aliwasafirisha kutoka wapi? Kutoka Mbeya. Aliwasafirisha kutoka Mbeya, ilikuwa sio rahisi. Akaambia walete. Na wakati wanaondoka walikuwa watatu. Si ndivyo? Kila mmoja nikawa namwambia utafanya vizuri, maana umekanyaga kwenye maombi, utafanya vizuri. 2025 watoto wako hawatafeli tena kwa jina la Yesu. Hata kama mtoto wako alikuwa anahesabika darasani ni wa kwanza kutoka mwisho, tunamvuta kwa jina la Yesu. Atakuwa wa kwanza kutoka mbele, sio nyuma tena.